Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako hivyo basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi watangazaji pale Clouds Media Group. Hapa tunamzungumzia marehemu ambaye ametutoka siku hii ya leo asubuhi, siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 2019, anakwenda kwa jina la Ephraim Kibonde. Rest in peace brother Ephraim Kibonde. Sasa ukizingatia ni kwamba Ephraim Kibonde alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi sana kiasi kwamba hata watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi walikuwa wanaenjoy kama vile hawapo kazini, yani ni mtu unafanya kazi lakini unaona kama vile hufanyi kazi. Sasa alikuwa na sifa hiyo kiukweli. Kama wewe pia wapo unasikiliza redio ya Clouds na kipindi cha Jahazi, basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kabisa nini ninazungumzia. Sasa mtangazaji wa Clouds FM Gardner G. Bash amezungumzia kifo cha rafiki yake na mtangazaji mwenzie Ephraim Kibonde walikuwa wanatangaza wote katika kipindi cha Jahazi. Sasa Gardner amesema kuwa yeye na Kibonde walikuwa na chemistry katika utangazaji, mpaka sasa haelewi atafanyaje kazi tena bila ya marehemu Ephraim Kibonde. Gardner alisikika akisema kwamba kiukweli kwenye utangazaji kuna kitu kinaitwa chemistry. Mimi na Kibonde tulikuwa na chemistry yenye kusema mimi nilikuwa najibu. Hata sielewi nitafanyaje tena kazi bila Kibonde kwa kweli. Hayo yalikuwa ni maneno ya Gardner G. Bash alipokuwa akiulizwa pale baada ya msiba wa Ephraim Kibonde kutokea. Gardner alikuwa na hayo ya kusema. Pia vile vile mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amesema kuwa mwili wa marehemu utawasilishwa ambapo utawasilishwa kutoka kule ambapo kifo kimemkuta, yani Mwanza, katika hospitali ya Bugando, na pia vile vile taratibu za mazishi yatakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo utapelekwa katika mwili wa Ephraim Kibonde kwa sasa hivi upo pale katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. So hicho ndo kilichotokea. Gardner amekuwa ni mnyonge sana baada ya kutoweka kwa rafiki yake Ephraim Kibonde. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile kwa update nyingine kibao kama hizi, basi hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Na pia vile vile kama unataka kupiga story, kunipa update, kunipa chochote kile au kunipa ushauri na vitu vingine kama hivyo, basi njoo katika ukurasa wangu wa Instagram, unaweza ukaja pale DM tukaongea na kwenda kwa jina moja tu, yani D_Pablo. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.